Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibao, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita uliweza kushuhudia wakiweza kung'ara kweli kweli kwenye mashindano ya ligi kuu ya Tanzania bara na kuweza kuondoka na vikombe vitatu na kuweza kuwafanikisha kuweza kutinga kwenye anazungumzia mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ukiweza kushuhudia klabu ya Young African iliweza kupangwa na klabu kutoka kule Sudan, si wengine bali unazungumzia Zalan FC, moja kati ya vilabu ambavyo viliweza kumaliza na wenyewe wakiwa mabingwa wa kule Sudan. Sasa unafahamu kuhusiana na mchezo ambao umeweza kuchezwa, mchezo wa kimataifa kabisa, uliweza kushuhudia klabu ya Young African ikiweza kuingia pale kwa Mkapa, ambapo Zalan FC wenyewe waliutumia uwanja wa Mkapa kama uwanja wao wa nyumbani kwenye mchezo wao wa awali kabisa, ambapo klabu ya Young African wenyewe walitakiwa kwenda kule, anazungumzia Sudan, lakini kutokana na hali ya kiusalama wakaamua kuweza kuileta mechi hiyo hapa kwa Mkapa. Sasa mchezo uliweza kupigwa, lakini kidogo kulikuwa na magumashi kwa sababu mpaka kufikia usiku wa kuamkia mechi Zalan FC walikuwa bado hawajaweza kuwasili ndani ya ardhi ya Tanzania. Watu wakawa wanajiuliza hawa jamaa watakuja kweli ama ndo itakuwaje? Lakini hatimaye wakaweza kutokea uwanjani, mchezo ukapigwa, mchezo safi kabisa, ukiweza kushuhudia klabu ya Young African ikiondoka na ushindi mnono, ushindi wa zaidi ya magoli 4, huku Fiston Kalala Mayele akiweza kuingia kambani mara tatu na kuweza kupiga hat-trick na kuondoka na mpira wake. Sasa kuna taarifa ambayo imeweza kuibuka kuhusiana na klabu ya Zalan FC, miongoni mwa vilabu kule Sudan, na unafahamu kidogo hali ya kiuchumi ya kule imekuwa ni tatizo. Sasa Zalan FC inadaiwa kwamba wao wameona kwamba kuendelea kusubiri, kuendelea kukaa wakati matumaini ya kwamba kuweza kuzirudisha goli 4 na kuweza kuongeza goli la 5 waweze kufanikiwa kuvuka hatua hii, wanaona kama ni jambo gumu mbele ya klabu ya Young African. Hivyo wanadaiwa kwamba wameomba wenyewe kwamba yaishe waweze kufikia hapa hapa na kukubali kwamba matokeo waliyoyapata wameyastahili na wameamua kabisa kuweza kurejea majumbani kwao. Nazungumzia huko Sudan, ikidaiwa kwamba ni hali ya kiuchumi kuendelea kuweza kukaa Tanzania, gharama zinakuwa ni kubwa mpaka kusubiri tarehe ya mechi. Hivyo wameamua wao kuweza kuyasitisha mambo yaweze kufikia hapa na kurudi nyumbani kwao. Kwa hiyo Zalan FC unafahamu kwamba ni klabu ambayo kule Sudan ni klabu ndogo kweli kweli, lakini iliweza kuchukua ubingwa, lakini haikuweza kuwa na mafanikio kiasi hiko. Unafahamu kwamba hata Biashara United ya hapa Tanzania wao walishindwa kabisa kuweza kupata tiketi za ndege za kuelekea kwenye mchezo wao ambao walicheza hapa Tanzania wakashinda, lakini walipokwenda kule kuhitaji kwenda kule mambo yakawa Ni mengi, wakashindwa kuweza kufikia kile ambacho walichofanikiwa, wakaweza kufungiwa. Sasa watu wanajiuliza kama Zalan akiondoka kwenye hii mechi ya marudiano pasipo na kucheza, basi na yeye ataenda akakutana na lungu ambalo waliweza kupigwa nalo, lungu zito. Hapa nazungumzia biashara. Kwa hiyo tutegemee kuweza kusikia mengi yatakayokwenda kujiri kabla ya huo mchezo. Je, wataweza kuvumilia kukaa mpaka hizo siku kutokana na lungu ambalo CAF huenda wakawashushia, ama wataamua kukaidi na kuweza kuondoka pasipo na kuweza kucheza mchezo wa marejeano? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.